Lakini siku zote penye watu wazima hapaharibiki kitu, jambo aliharibiki. Naomba mnisikilize kwa makini kwenye hii heka heka.
Mm.
Ni hivi, kuna kaka ambaye alikutana na mdada, wakapendana, wakawa kwenye mapenzi yao mpaka prosesi za uchumba zikaenda, kaka akapeleka barua ya posa.
Mm.
Ndio.
Kwa wakati wameishi wanaishi, binti akapata ujauzito. Binti alipopata ujauzito, wana kama mwaka mmoja tangu yani wakutane kwenye mapenzi yao mpaka binti akapata ujauzito. Kwa baada ya kupata ujauzito, unajua tena mambo ya siku hizi, ukienda hospitali kwa ajili ya kupima kliniki, yani ukianza kliniki kwa ajili ya kujua maendeleo ya ujauzito wako, kuna vipimo vingi sana unachukuliwa vya awali. Sasa hivi madaktari wanasisitiza zaidi. Umeona eh?
Mm.
Kupima HIV muhimu sana. Kwa wakati dada ameenda kuanza kliniki kwa ajili ya ule ujauzito, akaonekana kwamba ameathirika.
Mhm.
Kwa hiyo akashauriwa amlete na mume.
Okay. Mume. Mm.
Kwa hiyo mume akaenda pale, wakapewa maelekezo ambayo wanapewa, lakini mume alipoenda pale katika kupima, inasemekana kwamba yeye alikuwa yuko sawa. Sema yule binti ndo alikuwa ameathirika.
Ameathirika.
Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo alipewa kwa ajili ya waishije, yani wakiwa kama wapenzi. Sasa baada ya kurudi nyumbani, maisha alivyoenda, yule binti anasema baada ya kufika kama miezi 6, mume akaanza kumbadilikia.
Mm.
Kwa mujibu wa binti, ikawa ugomvi na nini na nini, yani matatizo mpaka akajifungua.
Mhm.
Hivyo hivyo kwa shida shida wanaishi, yani wanapambana. Yani kiukweli mapenzi yakawa yamebadilika. Sio kama vile ambavyo ilikuwa mara kwanza kabla yule bwana hajajua kama binti amefanya nini, ameathirika. Sasa juzi kapokonywa mtoto, maana yake ameshajifungua huyu msichana.
Mm.
Kapokonywa mtoto wake mchanga wa mwezi mmoja, anavyodai kapokonywa na baba mtu, kamchukua mtoto kampeleka sijui wapi. Kwa hiyo yeye hapa kikubwa alichokuwa analalamika ni mtoto wake, na anadai kwamba baba amemwambia kwamba wewe kwa sababu uko hivyo ustahili kufanya nini, kulea mtoto wangu. Kwa mujibu wa binti, maneno yake ambayo tumezungumza. Sasa nikataka kujua hiyo siku alipokonywa mtoto ilikuwaje?
Ilikuwa yani tatizo kabisa, nilimwomba Pampers. Akanijibu kwamba nenda kawaambie, nenda kwa nanili kamwambie babako, usiniambie mimi. Nikamwambia kwa nini unajibu maneno kama hayo na huyu mtoto ni wa kwako? Akasema nimeshakwambia mimi hapa nyumbani kwangu sikutaki toka muda. Mara kwanza ulikuwa unang'ang'ania wakati una ujauzito. Sasa hivi unang'ang'ania kitu gani? Ndo akashuka kwenye pikipiki akaanza kunipiga.
Ulikuwa hapo na muda gani
Na mwezi.
tangu umejifungua?
Na mwezi. Akaanza kunipiga, nikakimbia, akachukua mawe akawa ananitupia nayo. Hadi huyu mama shahidi aliyaona hayo mawe wakati ananitupia. Nikakimbia, akamchukua mtoto akaondoka naye. Mimi nikabidi kuchukua, nikabidi nilivyorudi nikaenda kituo kidogo. Yeye akamchukua mtoto akampeleka kwa rafiki yake. Wenyewe akachukua nanili jukumu la kwenda kituo kikubwa. Wakaenda kusema kwamba nimemtupa mtoto. Wakanifungulia nanili kesi kwamba nimemtupa mtoto. Mimi pale walivyoniona nimeumia sana mdangu. Yaani sema hapo ndio nimekuta alama zimeshapona. Wakanichukulia nanili, wakasema hapo inabidi kwanza uchukue Pepsi uende ukatibiwe, ukirudi ndio ufungue kesi. Kweli narudi ili nibadilishe nguo maana zilikuwa zimechanika chanika. Nikakutana naye karudi, ndio nikakuta kavunja mlango, akachukua Pepsi akaichana chana, akaitupa, akaondoka. Kaja akachukua na nguo za mtoto akaondoka naye. Mimi nikafuatilia kesho yake, maana muda ulikuwa umeshaenda. Nikabidi kwenda kituo kikubwa kwenda kushtaki, kuripoti. Kwenda kule kituo kikubwa wakasema kama ndio hivyo. Yaani kiufupi, kwa sababu yeye ndo akaanza kurudisha mada nyuma, kwa sababu mimi kutokana na afya yangu eti analali yule mtoto afanyaje, abaki naye. Hicho kitu ambacho mimi sijalizika nacho.
Kwa hiyo polisi alichoenda kusema kutokana na kwamba wewe
Kwamba huyu nimemchukulia mtoto kwa sababu nanili haiku kiafya yani. Nadhani utakuwa umenielewa. Lakini mimi yani kutokana na yale maelezo pale, mimi dadangu kusema kweli iliniuma. Polisi kama polisi yani tulienda wakatupeleka kule dawati. Dawati wakatupa karatasi ya kwenda ustawi wa jamii ili waende wakanikabidhi mtoto wangu. Mimi nikajua labda kule ustawi wa jamii wanaenda kunipa mtoto wangu. Kufikia ustawi wa jamii wakasema huyu mtoto anatakiwa abaki kwa mama kwenye usalama, wewe huna usalama.
unamwambia baba.
Wanamwambia huyo baba alikuja na mama yake.
Yaani dada, yani kiufupi, yani kusema ukweli mimi roho inaniuma. Mwanangu mdogo, kwani ina maana mtu atikiwa hivyo ina maana haruhusiwi kuna nili? Hata kama hivyo, kwa nini mimi nanyanyasika mtoto wangu? Yaani siri mimi sifanyaje sababu ya mwanangu.
Kwa hiyo sababu yake kubwa anasema kwa sababu wewe unaumwa.
Niondoke.
Nakwambia uondoke. Kwani yeye yuko sawa?
Anadai yeye yupo sawa. Kesho nizalilisha sana. Anasimama tapo njiani anaanza kutukana, wewe kwa sababu upo hivi hivi hivi. Nadhalilika sana dadangu.
Kwa hiyo hapa ina maana mtaa wote watu wanajua kama uko.
Wanajua kwa sababu yake.
Wala watu walikuwa hawajui.
Walikuwa hawajui, lakini kutokana na yeye ndo kanizalilisha wote, hata mtoto mdogo anajua.
Hilo jambo sasa ndio baya.
Umeona eh?
La kumwanika mwenzio.
Ehe, na kuchukuliwa mtoto wake ndio kitu ambacho kinamuumiza. Anasema kwani mimi nikiwa hivi siruhusiwi kuchukuliwa kulea mtoto wangu? Kwa sababu yani hivi tunavyozungumza Husna, mtoto yuko kwenye kituo cha kulelea watoto yatima.
Anaruhusiwa kulea.
Kutokana
Lakini kwa nini asilee?
ndio utajua. Yani kuna mambo yani sijui nikwambieje. Tumsikilize kwanza huyu dada. Tutakuja kumsikiliza na huyo bwana, yani baba mtoto.
Sawa.
Ehe. Sasa yeye ndio hicho naye alichokuwa analalamika, kwa nini mtoto wake apelekwe kwenye kituo cha kulelea watoto yatima?
Umeshindwa kunipa mtoto wangu eti umempeleka ustawi wa jamii, kituo cha mtoto yatima.
Kwenye kituo cha
Yaani inaniuma, kwani mimi nimekufa? Yaani inaniuma. Ningekuwa nalijua hilo kama sintaweza kumtunza mtoto wangu mimi, lakini niliweza kuvumilia mateso yote. Mpaka nimepata mimi maelekezo yote dadangu.
hospitali wamekwambia.
Ndio. Labda haki, mtu akiwa katika hali labda hana haki.
Sio kweli.
Nimehangaika dadangu, imefikia stadium mpaka anasababisha mipaka yani, kachukua dawa zangu kazitupa, kachukua nanili. Naniuma sana, silali, sili mtoto wangu nikiangalia nimeanza kuteseka toka mimba mpaka sasa hivi. Mtu anakuja kufikia hatua kama hiyo. Haki ya Mungu dada inaniuma. Hivi kweli? Na kwanza wale, kwani kama kweli kampeleka baba yake, kwani baba, mimi najua kitoto, yani kituo cha watoto yatima wanachukua watoto ambao wazazi wao wamekufa, si ndivyo?
Ndio.
Kwa nini wasingemhoji maswali kwamba wewe kama ndo mzazi wako, ina maana umeshindwa kumlea huyu mtoto? Kwa nini wampokee? Ina maana hapo kuna nini dadangu?
Anamfukuza nyumbani, na kiukweli yule kaka amemfukuza nyumbani udada kwamba aondoke aende akatafute sehemu akae na mtoto, yeye atamlipia chumba na nini. Lakini ndio hivyo ikawa umetokea ugomvi huo wa kutokuelewana. Yeye anasema baba akachukua mtoto kampeleka sijui kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kama ulivyomsikia. Lakini tutakuja kumsikiliza na kaka naye utamsikia kwa upande wake. Lakini kiukweli ni makubwa. Hapa msiseme kwanza chochote.
Kwa utamsikiliza kaka kesho.
Nao. Msikilizeni kwanza baba wa mtoto afu ndio tutaanzia hapa.
Na kweli hatuwezi kusema chochote.
Kesho baba mtoto.
Kwa sababu msema pweke, siku zote unaambiwa msema pweke.
Mshindi. Tukishamsikiliza baba wa mtoto sasa ndo tuanzie hapo sasa.
Sawa.
Siku hizi Gea umekuwa strong unajua. Sababu unajua zamani hapa mwanamke mzee alikuwa amelialia basi ungeanza.
Kwa nini?
Mwanaume. Kwani